Bwana Spika na wabunge kwa ujumla. Kwanza kabisa nikipitia mada ya kwanza. Why is Gachagua saying that they will rule 100 years? Mimi hata nashindwa kwa nini mnaleta mada ya mwenda wazimu hapa. When somebody, I said it and I'm repeating this. The wise man said that a clever person's brain, no, a clever person's mouth is in the brain, while a fool's brain is in the mouth. So with this statement, I can see a fool whose brain is in the mouth saying that they will rule for 100 years. Hii Kenya si ya mama yenyu. The fact remains that it is the Kenyans or the citizen to decide who is to rule and for how many years. Kwa sababu katiba yetu inakupea only a maximum, underline the word maximum, of 10 years. Hii 100 pengine ni ndoto, na kama sivyo ni utapeli na wizi ambayo mnajaribu kutuwekea wazi ya kwamba mnataka kutuibia kwa miaka ingine 10. Hatutakubali. Ruto have never been genuine and will never be genuine. Kwa sababu Ruto ulisema ya kwamba Raila na Uhuru ndio walikula KEMSA. Saa hii sijui ni wewe na Gachagua ama ni wewe na Dorcas ama ni wewe na Rachel ndio mumekula KEMSA. So hawa watu ambao wamewekwa pale wote ni matapeli. Ruto anajua jinsi ya kupanga matapeli. Juzi ametudanganya, amewafukuza makalejinga kazi, lakini ukiangalia Kalejinga anatolewa, Kalejinga ingine inawekwa pale. Ambapo Kikuyu ametolewa ni Kalejinga anawekwa pale, ambapo Mluya ametolewa ni Kalejinga anawekwa. Na hawa Kalejinga wote ni vibarakazi vya William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto anajua sana na ameamua kuplay cool. Ukiangalia kwa wingi yeye zungumzi, aliachia this parrot big mouth person to speak everything on his behalf. So we want to tell Mr. William Samoei Ruto that we know all your plans. Saa hii hata ukikuja utuhamishe sisi wote hapa Soweto, tunajua kwamba wale watu ambao utaleta Soweto ni watu wako na wezi wako ambao mumeketi nao chini na kupanga vizuri sana jinsi mtakavyomkamua mwananchi. Mimi narudia na kusema ya kwamba hapa mtu anauliza kwamba is Ruto obeying his manifesto? My friend, are you dumb? Are you stupid? Why are you asking this question? This bwana mwenye ameandika ya tutafanya nilie. Because I'm saying this because it is very evident. William Samoei Ruto alitupea 100 days. In his manifesto alisema kazi kwa vijana. Wewe kijana uko na kazi? Kazi yako imebaki kutuibia hapa Soweto, tunawajua. Ruto, watu wenye waliwapigia kura wanatuibia sana hapa Soweto. Wengi wao ndio waliimba bottom up, saa hii wanajikuna matako wakinusa, just to confirm that the bottom up is working. Hakuna any manifesto that have been fulfilled. Unasema oh, uchumi ulipata ikiwa mbaya, unasema oh, pesa haikukua. Hizo pesa ambazo umekusanya kwa siku ambazo zimepita zimetosha kufanya kazi? Where did the 50 billion that you invested in Hustler Fund ilitoka wapi? Mr. William Samoei Ruto, watu ambao umewawekea pesa, kila mtu ambao ulimkata 25 bob katika ile Hustler Fund, toa hiyo pesa upunguze nayo gas immediately, not mtungi ya gas. Mitungi tuko hata na mitungi ya maji, tunaweza weka gas ndani na tupike. Mr. William Samoei Ruto, appointing his community in government, that is a sign of corruption. Mr. William Samoei Ruto, tulisikia Ruto, ukisikia wale watu Ruto anaweka kazi ni majina yao, ni watu ambao wanaenda tafuta jinsi ya kutuibia. Your community does not deserve everything in Kenya. Wakati ulikuwa una campaign, Kipruto, Kipchirchir, Kiplagat na Kipjinga yote hawakukuwa baina yako, ilhali uliwadanganya na kuwalaghai wa Kenya kwa njia ya kumtumia mama mboga na mtu wa bodaboda. Mr. William Samoei Ruto, tunakuuliza katika 1 minute ambayo nimebaki nayo, wewe na hekima zako na akili zako unatuambia wewe unamheshimu Mungu na unaomba kila siku, ni mbinguni gani utaenda? Kwa sababu hiyo mbinguni mimi Mungu ashanitumia ndoto. Achana na wale prophet ambao wanatumiwa ndoto. Huyo prophet ulishika kutoka Homa Bay, Prophet Chenge, mimi alinitumia message.
Na mkitaka mi pia mkuje nishike, mtawadelivia message ya Chenge. Kwanza, Prophet Chenge anasema ya kwanza, hiyo mbinguni unataka kuenda, mimi ndio prefect kwa gate. So jiulize utapita wapi? That is one. So Chenge amesema mimi kama Randere ndio prefect wa gate. William Samoei Ruto, tafadhali kuja na mafuta, wewe tutakuchoma mbinguni, sio wewe hautachomeka na moto tu. Kuja na gas, kuja na petrol na ukuje na kuni yako ambayo tutakuchoma nayo na jehanamu. Who owns Jubilee Party? We repeat and say, Uhuru Kenyatta is a very clever leader. And no wonder sahi mnapiga kelele Jubilee amenyamaza tu because he knows very well. Na my people from Mount Kenya, I know you are now regretting. Kindly just come out. Come out openly and cry. We will forgive you. And we want that you cry na muombe msamaha kwa kwanza kwa kumtukana Raila Kehe, kwa sababu mtu ambaye mulipea wadhifa kwa sababu ametairi, sasa ni nyinyi anawatairi na mnatairiwa kwa kukatwa kodi na kila kitu ambayo iko juu. Bwana Spika, nikimalizia, never in this bunge should we be asked if Ruto is respecting his manifesto. Mama Mboga, in fact watu wa UDA wenye walikuwa kwa hii bunge wote wametoroka. Umaskini umewanyanyasa. Mzee alikuwa hapa, sijui alienda kufa. Kima alikuwa hapa, sijui alienda wapi. Wale watu wote wa UDA ambao walikuwa hapa wametoroka, wako na aibu, hawajui waambie watu nini, hawajui watajitetea wapi. Tunasikia siku hizi wengine walipewa wheelbarrow, wheelbarrow ilikujiwa. Tafadhali Bwana President, if you really respect God, just come and apologize to us Kenyans. I will talk to Raila Amolo Odinga to see if we can take that seat ama tukuachie na uzidi kukonda. Asante.